Isha, mbona nje peke yako?
Yeah. Ah, najisikia vibaya.
Shida nini?
Ah, najisikia namna embe.
Kuja nikakuchukulia. Mambo vipi bro?
Yo fresh naje mwanangu?
Safi tu. Ah, samahani mwanangu, nilikuwa naomba 200 hivi, shilingi 200. Ila sasa hivi sina hela, baadaye nitakuletea.
Haiwezekani kutokana na tunapambana kimaisha sasa hivi, hela yenyewe haipatikani mwanangu, haiwezekani.
200 tu mwanangu, baadaye nakuletea.
Haiwezekani mwanangu. So unajua mwanangu tunafanya biashara, tunakuja kutafuta maisha hapa mwanangu. Haiwezekani mwanangu.
Basi tufanye hivi.
Fanya vipi mwanangu?
Chukua basi simu yangu. Baadaye nikipata nyingine nakurudishia.
Uhakika mwanangu?
Kweli kabisa.
Kama uhakika poa mwanangu. Si umesema baadaye? Baadaye mnasema ngapi?
Baadaye tu mimi nakuletea.
Ah, poa mwanangu.
Asante.
Ah, poa poa mwanangu.
Naam. Vipi uchovu? Yaani sikuwa hata na senti 5. Kiasi kwamba nikupata mpaka ile embe nimeweka simu yangu bondi ndio nimepata. Yaani acha.
Mbona embe yenyewe bovu?
Hivyo una akili? Mimi naweka simu yangu bondi ili nikurithishe wewe, afu nakupenda mwisho siku unatupa hivyo unachukulia poa. Usinisumbue tena mjinga. Isha. Si nzuri tu wa sura, mpaka tabia. Kati ya wavumilivu naye yumo. Sina budi kunyosha mikono juu kumshukuru Muumba kwa kunipa malkia wa kufanana naye kimahaba. Si jangili wa mapenzi, hodari wa 7 za mwanzo mpaka 10 za mwisho. Nakumbwa na umakali ukiwa mbali malove. Wanasema asili ya mapenzi ni utamu na uchungu. Niahidi utonionyesha uchungu wa mapenzi, utanipa utamu. Hata nikitoweka duniani utanienzi.